Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo tunaanza kwa kuliangalia somo la kwanza, ambapo leo tunasikia Yoshua, maneno ya Yoshua bin Sira yakituelezea kwamba tujapo mbele ya Bwana tujiandae kujaribiwa. Tunapokuja mbele ya Mungu tujiandae kujaribiwa. Hii ni kwa sababu pale tunapoweka nia ya kumtumikia Bwana, shetani naye pia huja karibu akitaka kutuondoa katika huduma hii. Shetani anataka yeye atumikiwe, apate wafuasi. Hivyo hutafuta njia za kutujaribu, njia za kutufanya tusimwamini Mungu, kuichezea pia imani yetu. Sisi tukiona kipindi cha ugumu kinakuja, lazima tutambue kwamba hapa tukicheza au kulegalega, shetani atatuvua na mwishowe tutakuwa watumishi wake. Hivyo ni lazima tujikaze katika kumtumikia Bwana, tusikubali kutawaliwa na shetani. Na pale tunapoonesha bidii ya kumpinga shetani, hakika na Bwana atakuja kutusaidia, na hapa shetani atashindwa kabisa. Tukishaonesha tu nia, inatosha kumwangusha shetani. Mungu anakushika mkono, Bwana anakushika mkono, uweze kusimama, kwa sababu hakuna jaribu ambalo linaweza likamshinda Mungu. Ndugu zangu, Yesu katika maisha yake alikumbana na shetani aliyemletea vishawishi vya kuacha kumtumikia na kutaka kumwambia aache kumtumikia Bwana, lakini yeye alibakia kuwa imara tu na kupambana na vishawishi hivi. Miongoni mwa kishawishi alichokumbana nacho Yesu ni kile cha kutafuta ukubwa, kwamba shetani atampatia milki zote za ulimwengu. Yesu alikataa kishawishi hiki, ndugu zangu. Yesu tangu mwanzo alidhamiria kuwa mtumishi na si kuwa bwana wa kutumikisha watu. Lakini shetani alitokea akitaka kubadili nia yake ya kuwa mtumishi. Hivyo Yesu pia leo anawaambia wanafunzi wake wasibadili nia yao ya kuwa watumishi, wabakie imara kwenye kumtumikia Bwana, watamani utumishi, kwa sababu tunasikia kwenye Injili wanafunzi wake wanabishana ni nani aliye mkubwa. Anawaonya leo kwamba kamwe wasiangushwe na vishawishi vya shetani anaye washawishi kutamani vyeo vya dunia hii. Sisi ndugu zangu, tusirudi nyuma katika hili, tuwe watumishi. Tukumbuke Yesu mwenyewe ameonyesha mfano kwa kuwa mtumishi, kwa kuwaosha miguu wanafunzi wake, na sisi tutambue hilo. Kila cheo ulichojaliwa na Mungu ni kwa ajili ya kuwahudumia watu. Ni sadaka, sio ukubwa wa kupata sifa au sehemu ya kupigania. Wengi wetu tumetengeneza uadui na wenzetu kwa sababu mmoja amepewa cheo fulani. Ukiona unakumbwa na hili, basi ujue umesahau kwamba ukubwa ni utumishi. Ukubwa ni kuhudumia wengine, si kwa ajili ya kuwakandamiza au kuwatawala wengine. Cheo ni utumishi tu, umechaguliwa kuwa mtumishi wa wengine. Tuombe kutamani kuwa wahudumu zaidi wa wenzetu, sio wa kuwakalia wenzetu. Na wale ambao Mungu ametujalia kuwa na mamlaka, basi tujue kazi yetu ni kutumikia. Tusisahau. Ukisahau utumishi, basi utafanya vibaya. Utaona kama ni sehemu ya kuwalipizia kisasi maadui zako, utaona kama ni sehemu ya kuwanyanyasa wale ambao hawakuheshimu. Usikubali, watumikie, kuwa mtumishi wa wote, watumikie. Na hakuna sala nzuri ambayo tunaweza kumwomba Mungu na tukajaliwa kama sala ya kumwambia, hey Mungu, naomba niwe mtumishi mwema wa wenzangu, naomba unijalie neema, unijalie hata baraka, ili niweze kuwatumikia wenzangu vizuri. Nakutakia siku njema. Endelea kuwa mnyenyekevu, endelea kutumikia, endelea kuhudumia kama mtumishi mwema. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shajara zetu za Asali Mubashara bado zipo, jipatie nakala yako.